Simama wote na wimbo namba 12. Imba Roho Mtukufu, tutarudia. Roho Mtukufu turudie.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Mungu wetu mkuu, tunakutukuza sana kwa jioni ya leo. Tunapokuja kukuabudu, tunaomba utubariki sana. Kila mmoja atoke hapa akiwa mshindi. Bariki ibada ya leo, tusogeze karibu nawe kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 8 na wa 9. Nalo linasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakwenda? Ni kina nani watakwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana alibariki neno lake.
Bwana asifiwe. Makambi mtaa wa Mbezi 2024. Bado, bado, bado. Makambi mtaa wa Mbezi 2024. Basi niwakaribishe tena katika ibada ya mchana wa leo. Hakika Mungu ni mwema. Nina imani tunaendelea kubarikiwa kila mmoja kwa namna yake. Basi nitatoa ratiba na utambulisho. Ninayeongea nanyi naitwa Azaria Kisaka, ni mwenyekiti wa ibada siku ya leo. Atakayetuhudumia katika huduma ya zaka na sadaka si mwingine ni mchungaji Pastor Bariki, yuko pale.
Na ambaye ametuletea ombi, atakayetuletea ombi pamoja na fungu kuu ni Rozi 50. Naweza kusimama. Mashemasi watakaotuhudumia kwa ajili ya zaka na sadaka ni Samuel Musa, Elisha Majige pamoja na Rehema Mavela. Wote mnaweza mkasimama. Mhutubu wa leo si mwingine ni yule yule ambaye anasimama katika siku zote, ambaye ni Pastor Sadikieli Shehemba. Pastor, muda utakapofika basi utaweza kupita na kuzungumza na wanambezi ambao wanakupenda sana. Maana wewe ni mkurugenzi wa Seki, ni mkurugenzi wetu, na mara kwa mara unafika na kututia moyo, kutufundisha namna ya kufundisha shule ya Sabato. Kwa hiyo tunabarikiwa sana na huduma yako ya makambi na watu wako wanavyokuwa kwa wingi namna hii, basi ujue ya kwamba ni kwa sababu wanakupenda na wanampenda Yesu. Kwa hiyo muda utakapofika basi utaweza kufika na kuzungumza na watu wa Mungu. Kwaya ya Mbezi Luis itatupatia huduma ya nyimbo wakati wa zaka na sadaka. Na kwa kumkaribisha mhudumu wetu ni kwaya yetu ngeni, kwaya ya Morogoro Sua. Basi kwa kumaliza, niwakaribishe praise team kwa ajili ya wimbo wetu mkuu, na baada ya hapo kila mmoja atasimama kwa wakati wake. Bwana awabariki tunapoendelea kukaa miguuni pake.
Namba 200 kitabu kidogo, 64 kitabu kikubwa. Baba yetu aliye mbinguni. Tusimame wote.
Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni, ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Nimuachapo kutanga mbali, yeye yu vivyo hupenda kweli, hunirejesha mwake moyoni, kweli unami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi.
Anipenda nami nampenda, kwa wokovu alionitenda, akanifilia msalabani, kwa kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu. Anipenda mimi. Bwana sikia maombi yetu, utege sikio kwa sala zetu.
Tukiwa tumedumu kusimama, tutulie kimya, tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu, ila mimi nitapiga magoti. Tunaomba. Baba mwema na rafiki yetu, Mfalme wa falme, Mungu mkuu, awali ya yote sifa na utukufu vikurudie wewe. Imefika saa ya wewe kuinuliwa. Mchungaji asije akaonekana yeye, bali ukaonekane wewe Yesu. Ikiwa kuna mtu amekuja na shida iwayo yoyote ile, kwa sababu ameingia katika hekalu lako takatifu, Kristo mpatie suluhisho leo. Tunakusihi Roho Mtakatifu akatufundishe yale tutakayojifunza tukaweze kuyaishi. Lakini kuna watu wanasikiliza wako jirani, hao nao huenda wana mahitaji maalum. Ikiwa atajinyenyekeza na kujua kwamba wewe ni Mungu mkuu, sikia na kujibu maombi yao pia. Bariki kuanzia mtu aliye mkubwa sana hadi aliye mdogo pia. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amina.
Ni wakati wa ibada ya matoleo. Hivyo basi ninaamini kwamba kila mmoja wetu mwenye sadaka amepewa bahasha, na ikiwa uko hapa unayo sadaka yako hujapewa bahasha, nyosha mkono, mashemasi wakupatie bahasha. Kuna mtu mahali fulani yupo ana sadaka yake hajapata bahasha, nyosha mkono, mashemasi wako tayari kukuhudumia. Ninaamini mashemasi wako kila kona.
kwa ajili ya kuwahudumia. Asanteni sana. Tunapokwenda kuweka bahasha zetu na sadaka zetu, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Goli letu la kambi hili, Bwana ameona ya kwamba atuanzie katika kiasi cha shilingi milioni 27. Tumeendelea kutoa na tunaendelea kutoa. Ninaamini kwamba Bwana aliyetupatia goli hilo atatupatia uwezo wa kulivuka pia, maana yeye ndiye anayetupatia na katika vyake ndipo tunapomtolea. Na hivyo basi, katika ibada hii ya matoleo siku ya Alhamisi tutakuwa na sadaka maalum, sadaka ya vitu ambayo kwa namna pekee Mungu amewekeza kwetu. Tutakuwa na sadaka ya mazao kwa wale wakulima, tutakuwa na sadaka ya vitu kwa wale wafanyabiashara wakitenga sehemu ya biashara zao kwa ajili ya kuleta kuweka wakfu kwa Bwana. Lakini pia kwa wale wafugaji katika mazao yao ya mifugo watakuwa wameleta vitu vyao hapa kwa ajili ya kuviweka wakfu kwa ajili ya sadaka hizo. Lakini pia wale ambao Bwana ametuweka katika ofisi fulani, iwe umejiajiri au kuajiriwa, basi utakuwa umetenga asilimia fulani kwa ajili ya kumtolea Bwana na kuweka wakfu baraka zako. Na siku hiyo tutafanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kila atakayekuwa ameleta sadaka yake, kila atakayeleta sadaka yake atakuja mbele na tutakuwa na maombi maalum ya kuomba baraka kwa kila aliyeleta sadaka. Kwa hiyo kama haupo katika makundi haya manne, bado una nafasi ya kumtolea Mungu kwa kadri ya uwezo wako. Jambo la pili tutakalolifanya, tunalo sanduku hapa, nafikiri limesogezwa hapa kwa sababu ya hali ya hewa, lakini kwa namna pekee linaweza kuwa mahali fulani hapo. Unapoliona sanduku hili liko kwa ajili ya maombi yako. Weka ombi lako lolote ambalo unatamani, unamwambia Bwana, katika makambi haya yasipite bila kupata jibu kutoka kwako. Hivyo basi andika ombi lako uweke katika sanduku hili la maombi. Siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya maombi yaliyoletwa hapa, tutakuwa na huduma hiyo. Kwa hiyo usipitwe na mbaraka huo. Kuanzia sasa endelea kuweka, na baada ya hapo tukimaliza maombi hayo, ndipo maombi hayo, karatasi zilizoandikwa maombi, tutakwenda kuzichoma. Hivyo tunaomba kuanzia sasa na kuendelea, wale wenye maombi yao tumbukeni kwenye sanduku letu la maombi. Bwana na awabariki sana. Jioni ya leo Mungu anatamani kutukumbusha katika jambo hili ya kwamba nitakwenda kujihusisha kwa kuonesha upendo. Nitakwenda kujihusisha kwa kuonesha upendo. Tunaposoma Biblia zetu katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, kuna maneno haya Bwana anatamani tuyasikie. Mstari wa kwanza anaanza kwa kusema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Mstari wa 3, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi. Je, umewahi kuwa na mtu unayempenda katika maisha yako? Au umewahi kuwa na kitu unachokipenda zaidi maishani mwako? Kama jibu lako ni ndio, basi una bahati sana. Ila kama bado haujawa na mtu au kitu unachokipenda, Hiyo ni bahati mbaya sana kwako. Ila kwa hali yoyote naomba usikilize haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kitu unachokipenda au mtu unayempenda unampatia nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ukiona kitu fulani maishani mwako, sio kwamba hauna muda, ila ni kwa sababu sicho cha maana maishani mwako. Ukiona kitu fulani maishani mwako, si kwa sababu hauna muda, ila kwa sababu sicho cha maana maishani mwako. Lakini jambo la pili, kitu unachokipenda au mtu unayempenda utampatia vilivyo vya thamani katika maisha yako. Katika maisha ya kila siku tunafanya matumizi. Ni ukweli usiopingika kwamba matumizi yetu huzingatia kiasi cha upendo wetu. Jambo la tatu, Mungu hadai sadaka kutoka kwa watoto wake, ila kigezo kikubwa cha utoaji wa sadaka ni upendo. Sadaka zetu hazipaswi kuwa za kulazimishwa, ila Mungu anasema kila mwenye moyo wa kupenda ndiye anapaswa kutoa. Jambo la nne, tunapokwenda kutoa sadaka, tafakari upendo kwa Mungu wako wote, kwamba je, unapotoa sadaka yako unampenda Bwana Mungu, una moyo wa kupenda kutoa? Na kwa namna hiyo Mungu wako ambaye unayempenda wapaswa kumpatia sadaka yako ya upendo, kwa kuwa Mungu humpenda yeye atoaye kwa hiari. Wito. Mungu amedumu kudhihirisha upendo wake maishani mwetu kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, kila siku, kila saa na kila sekunde. Chukua muda huu kuonesha upendo wako kwa kutoa sadaka yako ya makambi kwa kupenda, wala si kwa kulazimishwa. Tuombe. Mungu wetu unayetupenda, wewe huonyesha upendo wako kwetu hata kabla hatujakupenda. Ila tunapokuja katika ibada ya matoleo, unatamani tutoe kwa sababu tunakupenda. Ile mioyo ya kulazimishwa haitakiwi mbele zako Bwana. Kwa kutambua hilo katika vyako ulivyotupatia kwa sababu unatupenda, tuko tayari kuvirudisha kwako wewe. Pokea sadaka zetu katika jina lako Yesu. Amen.
Upendo wake usio kifani, akafa atuokoe. Nduguwe mwaminifu mpaka mwisho, utapata taji pale. Anakusubiri pewe dhahabu, utapata pumziko. Ndugu, shikilia ulicho nacho, sije kachoka njia. Ndugu, wokovu sasa u karibu, Mwokozi atakaposema, umefanya vyema, sasa ingia kwenye furaha mbinguni. Nduguwe mwaminifu mpaka mwisho, tapata taji mbinguni. Uzuri utafunika machozi, tutafurahi milele. Ndugu, neno lake ni la hakika, twasubiri kwa imani. Tutawale naye Yesu mfalme milele hata milele. Ndugu, shikilia ulicho Sifuni na nyimbo za shangwe, na nyimbo za shangwe. Sifuni Bwana Yesu, Bwana Yesu, sifuni Bwana Yesu. Sifuni Mwokozi na nyimbo za shangwe, na nyimbo za shangwe.
Jioni ya leo tena tunamshukuru Mungu aliyetujalia kuwa hapa, na kwa namna ya pekee tena jioni ya leo ninataka kwa muda mfupi sana wale wageni waliotufikia leo na wale waliokuja na wageni ambao hatukuwatambulisha jana wala leo na kuwapa zawadi. Wale ambao tuliwapa zawadi basi leo wamekuwa wenyeji. Kwa hiyo kama kuna wageni wengine wamekuja leo ama mtu amekuja na mgeni, tafadhali simama mje hapa mbele mara moja, alafu tutafanya jambo zuri kwa ajili yenu. Kama kuna mgeni miongoni mwetu, tembea kuja mbele, na kama kuna mtu amekuja na mgeni, wote wawili njoni mbele. Basi jioni ya leo hakuna. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, zungumza nasi kupitia maandiko matakatifu jioni ya leo. Watu wako wabadilike kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Roho Mtakatifu atawale hapa kuliko kawaida. Kama vile ambavyo mawingu yametanda kutufanya tusipigwe na jua leo, utukufu wako utande juu ya kila roho na kila mmoja. Na mwisho wa maisha haya tuingie katika uzima wa milele. Bariki maneno mafupi tutakayosikia jioni ya leo katika jina la Yesu. Amina. Jioni ya leo nataka tu niwatie moyo kwa muda mfupi. Hata hivyo ni saa 12. Niwatie moyo, tukale, tukapumzike, kesho tuwahi. Tutasoma mafungu machache siku ya leo. Kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza, tutasoma fungu la 6 mpaka la 9, lakini nitasoma nanyi mtafuatisha. Yoshua 1 mstari wa 6 mpaka wa 9. Ni kitabu kinachosisitiza ushujaa. Nasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Fungu la 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia sana kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Fungu la 9, Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Fungu la 6 tumesoma inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Fungu la 7 uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Fungu la 9 uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sasa kwa nini Mungu anatutia moyo jioni ya leo ama kwa maandiko haya matakatifu? Kwa sababu anajua wanadamu wana hofu. Na wakati fulani hofu inaweza ikakupeleka kuogopa kitu ambacho hukutakiwa kukiogopa. Hofu. Mungu anataka mashujaa. Mungu anataka watu wenye roho ya ushujaa. Mungu anataka watu hodari. Halafu anawaongoza wanakuwa ni mashujaa. Na hakuna shujaa bila mapambano. Unaposoma mashujaa wa imani ni kwa sababu kuna vita walipigana wakashinda. Mungu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ngoja niwape kielelezo hiki. Miaka ya 86 kwenda 89 nilikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Parane. Na nilikuwa na msimamo wa imani. Ndivyo historia inavyoonyeshwa, na ndio maana nikapewa majukumu mazito. Miongoni mwa majukumu niliyopewa nikiwa kidato cha pili, nilikuwa mkuu wa huduma wa kanisa, lakini pia nilikuwa kiongozi wa idara ya vijana wakati ule katika kanisa lile. Nikiwa kiongozi wa uinjilisti, kiongozi wa huduma, na Mungu ni wa ajabu, na leo ni mkurugenzi wa huduma. Kwa msingi ule nikiwa kijana wa sekondari. Ukapangwa mkutano wa Injili. Nimefika huko mwaka juzi 2022, ilikuwa ni mapori, tuna watu wachache. Nimefika maeneo yanaitwa Mramba huko Mamba, ni miji kabisa ya watu, kuna nyumba nyingi na watu wanalima huko, watu wanalima tangawizi. Na nimeshangaa. Tukaenda kufanya mkutano wa Injili huko. Kwa majuma matatu hakuna mtu hata mmoja aliyejitoa kubatizwa. Hakuna. Hakuna aliyejitoa kubatizwa. Juma la tatu na la mwisho, siku ya Jumatano, mchungaji wa shule akapata mafua, hawezi, sauti haitoki. Akaniita mimi na rafiki zangu watatu, Abbas Manase na Fredrick Revington Chua, kwamba ninyi mtakwenda kusimamia mahubiri leo. Na mimi nikachaguliwa kuwa mhubiri siku hiyo. Tukaondoka kwenda kwenye mkutano wa Injili. Kwaya imeenda, kwaya kubwa ya watu 120. Sisi viongozi tukabaki nyuma kujipanga. Nani atafanya nini? Tukifika tunafanyaje hapa? Programu ya ubunifu, watu wakabarikiwe. Kwa hiyo kwaya imeenda, tukabaki nyuma. Tukalazimika kukimbia kwenda mkutanoni. Kuna mahali ambapo tunaacha barabara na kwenda kulia kuvuka mto, na hakuna daraja, munakanyaga kwenye mawe kwenda ng'ambo ya pili. Abbas Manase akavuka, Fred Kichwa akavuka, zamu yangu kuvuka. Ni mawe tu nakanyaga. Nikakanyaga jile wakaanza la pili, niko katikati ya mto hapo navuka tu. Kikaja kitu cha ajabu. Nikasiona kama giza giza hivi, nikasikia kizunguzungu. Nikaona kama mto uko juu yangu hivi. Siwezi kueleza vizuri, lakini kwa kifupi nikatumbukia mtoni kutubo mpaka usawa wa mwisho wa kifua karibu na shingoni. Walioniangalia ng'ambo ya pili wenzangu wakacheka na kucheka na kucheka. Shehemba, wewe ni mbunifu. Umeona kwa majuma matatu hakuna aliyejitoa kwa ubatizo, umeamua kujibatiza mwenyewe. Wanacheka, wanacheka, nami nikasema mnanicheka, wacha niwaoneshe kwamba na mimi ni nani. Nendeni, siendi. Narudi.
Bwana, mpaka tukifika huko umeshakauka. Mumenicheka, nendeni. Ilikuwa ni siku ya soko, watu wanarudi kutoka sokoni. Nikisikia watu wanaongea, najificha kichakani. Wakipita natoka. Sasa nimevaa shati jeupe na suruali ya kaki. Halafu udongo wa mamba mwekundu unaofaa sana kwa matofali duniani ni vumbi. Hilo vumbi limebebwa na upepo, limekuja kwangu. Shati jeupe limeloa, suruali ya kaki imeloa, vumbi sasa hapo na lenyewe. Ukiniangalia utafikiri kiongozi wa mbio za mwenge wa wakati huo. Ninarudi. Nikafika mahali Wapare nao ni waajabu kweli. Nikaingia kichakani. Sikujua kwamba nimekosea, maana nilipoenda kujificha kuna ni kijiwe cha watu, na kweli kuna jiwe. Watu wakifika hapo wanakaa, wanakula miwa, wanapiga story. Niko kichakani nimekodoa macho. Na Wapare wakishaanza kuongea ikio. Hey, usifikiri kwamba watamaliza leo au kesho. Wanaongea. Nimekaa tu hapo. Hawaondoki. Baadaye nikasema ninachofanya hapa ni upumbavu. Yaani mwanaume niko kichakani badala ya kwenda kwenye mahubiri. Kwani uchafu ni nini? Vumbi ni nini? Nikanyanyuka hapo nilipo, nikaenda porini zaidi kuchukua ili nikatokea upande mwingine, maana nikitokea hapo watakimbia. Nimekimbia mpaka mkutanoni. Nimefika nikawa mjanja, sio kama ninyi. Watu umati umejaa wa mkutano. Nikasema nikitokea njia ya kawaida watashtuka. Kwa hiyo nikaamua kutokea kwa nyuma, ambapo jukwaa liko hapa, nitakaa huko nyuma. Niwape wale wenzangu surprise. Wanaposema tunamkaribisha mhubiri, mimi ndio niende mbele, washangae kwanza. Kwa nikaenda kwa nyuma ya mkutano. Kumbe mahesabu mabovu. Ninatokea kule nyuma, kwaya ilikuwa imejipanga hapa mbele, kiongozi anapiga key. Kwa hiyo waimbaji wote wameniangalia, nikasikia ha! Mkutano wote ukageuka ukania. Watu wamechanganyikiwa. Nikaanza kuhubiri kule kule nyuma. Hamjanisikia bado. Kule kule nyuma, kule kule nikahubiri, ninakuja huku. Ninahubiri kuja mbele. Nimefika mbele nikahubiri kama dakika 5 hivi, nikatoa wito watu 38 wakajitoa kubatizwa. Be strong and courageous. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unapopigwa ngwala, umeanguka, umechafuka, usianze kusema sasa mimi nimeanguka afu nimechafuka, ona sasa hapo watanicheka. Simama, nyanyuka, timua mbio. Kimbia kama mwehu, katimize uliotumwa na Mungu kufanya. Wacha kulegalega. Kuanguka sio hujaumia, ni nguo zimechafuka. Ikiwezekana toa nguo, timua mbio bila nguo, kwenda kutekeleza jukumu ambalo umeenda kufanya. Wacheni kutetemeka hapa. Kama una jukumu la kufanya, komaa. Mimi nimeingia kwenye hili kanisa kwa kukomaa, kwa ubishi. Nilikuwa nakaa shule moja kule Lushoto, ilishafanywa kuwa chuo kikuu cha St. Sebastian University. Ilikuwa shule ya sekondari Magamba. Nimeenda huko na shemeji yangu na dada, wao ni Waadventista wa Sabato. Mimi sasa kanisa hilo sijawahi kwenda tangu mwaka 1979 nilipopata imani ya Waadventista mpaka mwaka 83 siendi kanisa lolote. Maana nimejua ukweli ni huu, kanisa la Waadventista wa Sabato sijui liko wapi. Nakumbuka mara ya mwisho nikiwa kwenye darasa la Kipa Imara, nilimuuliza mchungaji maswali 12, hakujibu hata moja, tukaagana kwa amani. Sasa unamuuliza mchungaji maswali, anakuangalia anasema wewe unahitaji maombi zaidi. Basi na hili Hakuna majibu. Nikamwambia bye. Sikwenda kanisani. Sasa siku ya Sabato nikatoka nyumbani Magamba kwenda kanisani, maana siku ya Alhamisi shemeji tulienda mjini Lushoto, akaniambia kanisa ndio hilo hapo. Kutembea kutoka kule Magamba kwenda kanisani kilomita 18 kwa miguu. Sasa walimu wamechoka, wamefanya kazi juma zima, wakaamua tu kufanyia ibada nyumbani. Kwa hiyo mimi mwanaume nikachomoka kwa miguu kwenda kanisani. Kungali giza nimetoka. Unapotaka kufanikiwa katika maisha, wacha kuchelewa, toka kungali giza. Tuna kizazi cha vijana wa kuvuta mablanketi na mashuka. Ni wavivu. Ni kuchezea tu simu. Na kuna ambao unaweza kumwekea chakula hapo akafa njaa. Kisa nini? Sikuona mtu wa kunilisha. Ni wavivu kwa kila kitu. Yaani kizazi cha vijana wavivu. Wakati nafungisha ndoa, nilikuwa sifungishi ndoa kijana ambaye hajui kupika. Yaani unaoa mkeo anapata anaumwa, unakimbia kwenda kibandani kutafuta chips vumbi. Hujui hata kupika. Kijana mmoja nilipomkomalia akasema, "Pastor, najua kupika." Ehe, unajua kupika nini? Najua kupika kama vile chapati ya bamia. Hata kama ni kudanganya, si udanganya basi uongo unaofanania fanania. Nimetoka alfajiri, nikafika mahali fulani, nikaacha barabara, nikapita njia ya mkato. Lushoto ni milima kama Upareni. Njia ya mkato nikatokea mjini. Kuna mvua imenyesha usiku, nateleza, piga nateleza na kamata machaka, naelekea kijana anajua jinsi ya kushuka kwenye mlima. Kwenye mlima rafiki wenye utelezi hushuki hivi. Ingekuwa ni vijana wa Mbezi wote mngeanguka huko. Kwenye mlima unashuka, unateremka. Ingekuwa ninyi mguu wa pili yule kule chali kama gogo. Nateleza ingia kichakani, tulia kidogo, naanza upya. Nikafika karibu na mwisho wa mlima, naanza kupata matumaini kwamba nimeshinda. Nikashika kichaka kimoja, kikang'oka, nikaenda chini kama papai bovu. Papa. Sikushtuka sana kwamba nimeanguka, hakuna shida. Kilichonitia hofu na mashaka na woga ni kwamba nimekikalia. Mie mwenzenu niliwahi kukikalia. Mimi sio mtu wa kawaida. Amini usiamini, nilikikalia. Na nikasikia kama kina motomoto hivi kidogo. Nikapeleka mkono kushika ni nini? Nikaangalia hivi. Tangu wakati ule mpaka leo sijawahi kusikia wala kuhisi wala kunusa kinyesi kinachonuka kama vile. Nikaangalia, huyu amejisaidia au amejifungua? Nikasema safari ya kanisani imekwisha. Na kwa bahati mbaya vijana hamtanielewa, wahenga mtanielewa. Nguo zangu zilikuwa na sifa moja kubwa kuliko yote duniani ya nguo, kauka ni kuvae. Kwa zimechafuka. Sasa ninatembea na choo. Napishanaje na watu huyo porini, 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 napiga mahesabu mlima shuka nenda, nikaona nyumba ile pale. Nikafika nikaingia kwa nyuma, nyuma ya nyumba. Nilivyoingia mle ndani simetulia, hakuna upepo. Nikashangaa kile kinyesi, yani sasa ndio chenyewe sasa yani. Nikatoka nje, nikavua ile suruali nikaitupa huko. Nikasema nisivunje sabato, wacha nisivue suruali, niingie ndani. Nikaingia ndani chumbani, nikapiga usingizi. Baadaye nimelala nikatafakari, hivi nitaandikaje historia katika maisha yangu Kwamba mwaka 1983 sikwenda kanisani kwa sababu nilikikalia. Historia iandikwe hivyo. Mimi huwa siandiki historia za ajabu ajabu. Historia zangu ni za kushangaza ulimwengu. Mwanaume nikaamka, nikatoka kwenda kuchukua ile suruali, nikaingia ndani. Kuna vile vijitu mnafungulia afu mnanawia pale, ni nini sijui ile. Kuna mabomba mnafungulia afu maji mnanawa hapo, mmesimama vinaenda, maji yanaenda huko. Ni nini hiyo? Think. Hicho hicho sasa hicho. Nikakoroga ile suruali pale, kwanza ikawa ya kijani, baadaye naona kama blue hivi. Huyo aliyejisaidia na mheshimu. Nafikiri alikula rojo rojo za kuzimu. Hey! Nafungulia vinaenda, na koroga vinaenda, baadaye nikaweka sabuni mpaka nikatakata. Nikaikamua, kamua, kamua nilivyoweza. Uzuri kulikuwa na pasi, nikainyoosha ikakauka ilivyokauka. Shati lipo, nikavaa, nikaanza safari ya kwenda kanisani kwa mara ya pili. Nimefika kanisani, kaingia kanisani. Nataka kuingia mlangoni, nikakuta wadada wawili wamesimama mlangoni. Wananiangalia. Karibu, karibu mgeni. Sasa walivyosimama inabidi utulie wakupishe. Maana hawajanizuia, lakini kama wamenizuia vile wanaongea, karibu sana. Hivi uko hapa hapa mjini? Hapana, nimetoka Magamba. Mmoja, umetoka Magamba, umepata usafiri asubuhi asubuhi? Hapana, nimekuja kwa miguu. Wanadhani ndio nimekuja mara ya kwanza. Kumbuka nilienda kilomita 8, alafu nikarudi 16, alafu nikarudi 18. Wokovu ni gharama. Vijana amkeni. Wacheni bajaji na baiskeli, kumbukeni. Komaeni. Kila kitu lazima ukomae. Mmoja kanisa, sasa kaka, mbona kama nakufahamu? Kumbuka ndio mara yangu ya kwanza kwenda kwenye hilo kanisa. Hapo anatabasamu, ananiangalia, anatabasamu. Kila baada ya jino kuna kamwanya. Mbona kaka nakufahamu? Nikasema, hata mimi kama nakufahamu. Yaani binti amejitolea anakuambia nakufahamu, alafu useme sikufahamu. Hala. Kwani natoka Mbezi Luis? Eti kaka, hivi unaitwa nani vile? Kataja majina. Wakanikaribisha ndani, nikaingia nikakaa. Kilichonishangaza, kuna watu wanaingia, kila anayeingia anaenda kwenye chumba fulani hapo. Nikasema mimi mbona wameniweka hapa, watu wanaenda huko? Sikujua kumbe walikuwa wanaenda darasa la walimu. Baadaye wakaja shule ya Sabato sehemu ya kwanza. Baadaye imeisha, akaja mmoja wale akina dada akasema, twende nikupeleke darasani kwako. Akanichukua akanipeleka darasa la ubatizo. Nafika kule, mwalimu ananikaribisha, ni marehemu anaitwa Joel Mchome, ni baba yake mkubwa wa treasurer wa conference hii. Karibu sana Sadikieli Shehemba. Nikasema kumbe kanisa la manabii wanatambua hata wageni. Kumbe kuna kitu kimechezwa hapo, wameshaambiwa kuna mgeni special anakuja yuko hivi. Tukamaliza, tukaja tena kanisani tukakaa, nikaambiwa kaa hapo, kakaa hapo. Kwenye matangazo, jamani leo kuna mgeni wa pekee ametembea kilomita 18 kuja hapa. Akasema huyu hajui. Mwache na 18 zake. Yuko miongoni mwetu mgeni maalum kabisa. Anaitwa Sadikieli Shehemba. Naomba asimame. Nikasimama. Unaweza ukatembea kuja mbele? Nikatembea kwenda mbele. Kanishika mkono. Kamanda Mnango, Alfred Mnango, alishawahi kuwa RPC wa Mtwara, ni mstaafu sasa. Kanishika mkono, akasema mgeni ndio huyu. Wakanishika mkono, amina zikaimbwa, nikapewa kitabu cha mafundisho ya Biblia Kitabu cha nyimbo na Biblia mpya kama zawadi ya kuwahi. Nikashukuru Mungu maana Biblia yangu ilikuwa inaanzia kutoka 17. Unafikiri sabato inayofuata nitaenda kanisani saa ngapi? Nitashangaa mashemasi wazembe hawafungui haraka saa 11:30. Sikia, kama nisingeenda kanisani siku ile, singekuwa kwenye hili kanisa milele. Mkakati wote aliyejisaidia sijui ni pepo au ni nani kunizuia nisiende kanisani, nikakomaa. Mungu anataka watu mashujaa. Unaposhindwa kitu fulani, komaa hapo hapo, ndipo wokovu ulipo hapo hapo. Komaa hapo hapo. Mungu hataki wanafamilia waoga, anataka mashujaa. Leo Mungu anatafuta mashujaa katika dunia, na sijui kama atawapata. Lakini wapo. Sio wengi, lakini wapo. Watu wanaoweza kusimama kwenye kweli duniani wapo. Dunia imejaa uchafu wa kila namna. Mchana wa leo nawatangazia na jioni ya leo kwamba katika mkanganyiko huu dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora, bado Mungu ana wasichana na wavulana waaminifu. Na Mungu atawatendea jambo la ajabu na la kushangaza. Vijana wangu, endeleeni kuwa waaminifu. Shikilia hapo hapo. Mungu hajawahi kukosa watu waaminifu. Ibilisi anapoleta mikakati ya kukupinga, vikwazo, wala usiogope. Songa mbele. Bwana atakupigania. Tunaishi na maadui wametuzunguka. Na mimi huwa nasema hivi, siogopi maadui wa nje. Maadui wa ndani ni wabaya kuliko kawaida. Hata Yesu mwenyewe alisema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Anaweza akakuangamiza vizuri ni unayekula naye, unayeimba naye, anayekufahamu unaenda nyumbani saa ngapi, unalala wapi, unafungaje nyumba yako. Ni mbaya kweli. Adui wa ndani ni mbaya zaidi. Vijana, fanyeni kazi ili Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Nilipomaliza sekondari nilichaguliwa kwenda chuo cha ualimu. Kama kuna kazi nilikuwa nachukia duniani ni kuwa mwalimu. Nikaamua kulima shambani. Ninalima shambani nipate fedha niende kwenye chuo ninachotaka. Na nililima kweli. Kuna wakati siku moja nilijaza tani 7 za mazao kwa mikono yangu. Watu wamekuja wamesaidia kuvuna vuna tani 7. Roli imesimama hapo. Karoti, nyanya, cabbage, pilipili hoho, vitu gani vimejaa kwenye gari hapo. Leo kijana hata shina moja la mchicha hawezi. Hizi kazi hizi ni ngumu sana. Kucha mnajua kutunza. Na videvu. Ndevu. Mbona mko vizuri mpaka mnazichana? Kwani hamuoni? Kwani natania hamuoni? Na besi wanalo. Kaka habari? Poa, mambo. Sawa. Lakini kazi hamna. Kijana mmoja alikuja na bahasha. Mimi sijui kama ni mkorofi au ni nini. Kijana amekuja na bahasha. Hivi kilimo, chuo cha kilimo Morogoro ndio SUA? Sio. Shahada 2 baba, masters. Kwenye bahasha. Mchungaji, nimekuja uniombee. Uniombee nipate kazi. Nimezunguka sana na vyeti vyangu. Hebu viombee. Sawa mwanangu. Umesomea nini? Nimesoma SUA kilimo. Mimi ni mtaalamu wa kilimo, agriculturalist. Unajua kila kitu ni utaalamu. Wazongo, zongologist. Mchungaji, niombee nipate kazi. Hebu leta vyeti. Nikaangalia amefaulu vizuri. Pastor, nijitahidi chuoni nimefaulu. Za kutosha. Nikamwambia sikiliza. Mimi ni mchungaji asiyeombea wapumbavu. Sikuombei, you are so foolish. Pastor, Nakwambia sikuombei maana wewe ni mpumbavu. Sikuombei. Una mtaalamu wa kilimo unazunguka na vyeti Tanzania. Ondoka, sikuombei. Pastor, niombee tu hata okay, ngoja nikuombee. Hamna shida. Si unataka hitaji ombi. Mungu wa mbinguni msaidie huyu kijana, upumbavu uliojaa kichwani uondoke. Mwekee akili kwa jina la Yesu, amina. Huyo akaondoka bila kusema amina. Leo ana heka 200 Handeni. Watu wanaenda kujifunza kwake kilimo cha aina mbalimbali. Mimi sikuwa mvivu. Nimelima, watu wanaonizunguka wakawa wananihoji, mwenzetu umeenda huko ulikoenda ni wapi? Sasa kule kwetu mtu akikuuliza hilo swali ana maana umeenda kwa mtaalamu yupi? Umeenda kwa mganga gani? Nasi tuende huko. Na ukiwaambia sikwenda, ndio kwanza unawachochea zaidi. Nifupishe. Kwa kukawa na uhasama na ugomvi kati yangu na wao. Na wangapi walishaona viumbe wale wenye uso mweusi, tumbili? Nyosha mkono. Huku hamjaona. Hii mnaishi wapi nyie? Haya basi mimi nafanana na tumbili, niangalieni mpate cha kusema. Siku zote kwa juma zima ni kukimbizana huku na kule. Kanisani nimeacha kwenda kwa sababu ya tumbili. Maana mazao yangu ni mazuri, kuna mahindi. Halafu tumbili, unajua tumbili anayekula mahindi machache, mvivu. Mahindi 10. Mvivu. Sasa wale siku moja nimekaa, nimekatulia, wanaruka kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine, nikahesabu nikafikisha 3000. Achana na wale ambao walikuwa wamebeba watoto. 3000 nikaacha hapo. Fikiria tumbili 3000 kwenye shamba la mahindi wananyang'anya naje hapo. Sasa nikaingiwa na jeuri. Nikasema hivi, Mungu sikiliza. Mimi narudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Nitalinda Jumapili mpaka Ijumaa. Jumamosi utalinda wewe, mimi naenda kanisani kukuabudu. Mungu anataka watu jeuri. Mungu anataka watu wanaosimama mbele ya shetani na kuonyesha jeuri, ujasiri unaotoka kwa Yesu Kristo. Kwa nikafunga programu ya kulinda Jumamosi. Jumamosi tunawahi kanisani, hao kanisani na familia. Tunafika kanisani tunaimba, na anayetuongoza kuimba ni mama yangu mzazi. Mama anayeimba vizuri kama kinanda. Sasa nyie mnanitisha kwa sauti ipi ambayo sijasikia hapa duniani? Kwa sauti kako utafikiri mjusi anayesubiri kuaga dunia ndio unatutishia hapa. Tunaenda kanisa, la ajabu, naenda kanisani, narudi siku hiyo ya Jumamosi hawakugusa chochote. Nikaongea, Bwana nitarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Tunaibiwa, hatufanikiwi kwa sababu hatuna ubia na Mungu. Kwenye biashara zetu, kwenye mazao yetu, nyumbani kwetu hatuna ushirikiano na Mungu. Mungu hana cha kwake, ni vya kwetu. Hahusiki. Wale watu wanaonizunguka wakaungana kama watu 16 hivi. Huyu tumkomeshe. Shamba langu liko pembeni ya miamba, kama mwamba kama wa mita 200 kwenda juu, imepangana ni safu. Hapo ndipo makao ya tumbili na kuna msitu nyuma yake. Wanakaa hapo, wakishuka wanaanzia shambani kwangu. Walichokifanya siku ya Jumamosi, tunapita hapo shambani, pembeni ya shamba kwenda kanisani. Sijawahi kuona watu wenye upendo kama wale. Jamani, mbarikiwe watu wa Mungu, mtuombee huko. Ukiona watu wanakushabikia sana na usidhani kwamba kuna jema hapo. Kaa chonjo. Mkatuombee na sisi jamani, haya tutawaombea jamani. Msisahau jamani kutuombea. Kumbe jamaa yao, twende wakusanye hao tumbili wote, wawache hapo kwenye miti mwanzo wa shamba langu, waondoke. Halafu wafanye hiyo kazi. Tukirudi tukute msiba shambani. Hatujui tumeenda shambani, tumerudi, tukaenda nyumbani kupumzika. Jumapili alfajiri na mapema saa 11 nikatoka nyumbani kwenda shambani.
Nimefika shambani, nasikia tu harufu ya vinyesi kwenye shamba la mahindi, harufu ya vinyesi vya tumbili. Na wakati huo nilikuwa sivai viatu. Na kanyaga na sisi nimekanyaga. Nikasema, Mungu wangu, mbona umeniangusha? Sentensi ya kwanza ni kumlaumu Mungu. Mbona umeniangusha? Mbona umenitenda hivi? Nikapanda juu ya jiwe naomboleza hapo. Baadaye kumelekea kupambazuka hivi, nikaanza kuona mhindi. Nikaenda kuugusa, naona mbona una mahindi hapa hawakula. Kwa ufupi, wale tumbili hawakugusa kitu chochote shambani kwangu. They touched nothing. Yani walipita tu wakiacha mbolea ya kutosha. Utafikiri kuna kamanda wa Pathfinder anawaamrisha, tembea, tembea, chuchumaa, mbolea achia, nyanyuka, twende mbele, shot kulia, shot kulia, mbolea achia. Wa. Komando wa haraka mbele, hawakugusa hata maua hayakudondoka chini. Wakapita wakaenda kwenye hayo mashamba wakafanya kazi ya ziada, maana wametumwa na mbingu. Hakuna kilichobaki. Walikula wakaharibu. Ndio kwa mara ya kwanza nikajua kwamba kumbe tumbili huwa wanacheza mpira. Maana shamba zuri la nyanya zimelala chini, zote zimesambaratishwa, mahindi wamevunja, wamekula, wameacha. Kwangu hata kapunje ka mahindi hakakuguswa. Nikapata kibarua kingine. Mwenyezi Mungu nisamehe. Siku ile nilifunga kumwomba Mungu anisamehe dhambi ya kumlaumu. Kumepambazuka saa moja moja hivi, nasikia miluzi. Bwana, sasa tukaangalia mauaji huko bwana. Wanakuja wanatembea. Wanatembea bwana. Ai! Wameanza kwenye mashamba yao. Nikasikia astaghfirullah. Aise jamaa huyo. Aise. Unajua hakuna kilichobaki. Mimi sikujua kilichotokea. Haya niliyowasimulia niyajuaje? Nikaenda zangu nyumbani. Baadaye nashangaa nakuja jopo la watu wamekuja kuungama na kuomba msamaha. Ndio wakanisimulia walioyafanya. Wanaomba niwasamehe ili huko nilikoenda kusiwapige. Nikamwambia mimi ni Mungu wangu wa mbinguni. Kuna Mungu mbinguni aliye hai anayetawala. Jioni ya leo na juma hili tunataka tumjaribu huyo Mungu kwa kila kitu. Siku ya kesho itakuwa ni siku ya kununua vitabu. Kesho ni kununua vitabu. Kuna vitabu vya 3500, 4000, 6000, 7000, 10,000. Tunavinunua vya nini? Kwenda kuwagawia rafiki zetu wapate huu ujumbe. Kwa jioni ya leo naomba nitoe wito. Walioguswa jioni ya leo wanataka Mungu awape ujasiri na kufanya mambo yao, wasimame. Kama unataka Mungu afanye mambo yako, Mungu akupiganie hata katikati ya changamoto, hata katikati ya magomvi, hata katikati ya mitego, utoboe mpaka ng'ambo ya pili ukiwa mshindi. Bwana awabariki sana. Bwana awatendee. Wakati mmesimama, wanaosema kesho nitanunua kitabu hata kimoja ama vitabu vingi, hatupotezi muda, tembea kuja mbele. Naomba wachungaji mje mbele hapa muombe watu hawa. Tembea, kama utanunua kitabu kesho, ni mpango wako. Bwana Mungu nisaidie kesho ninunue kitabu hata kimoja, kesho ninunue vitabu. Tembea kuja mbele na Bwana atakupigania, Bwana atakusaidia. Hii ni vita ya kufa na kupona. Bwana awabariki sana. Naomba mashemasi wachukue hili boksi la maombi lishuke pale chini. Wapendwa, Bwana awabariki. Bwana awabariki na awatendee kitu. Bwana awatendee jambo la ajabu na la kushangaza. Sogeni mbele. Wala usizuie njia, wewe sogea mbele kabisa. Sogea mbele hata kwenye speaker njoo usimame hapo. Kesho ni siku ya kumtolea Bwana michango ya vitabu. Na Bwana atasikia tunachomuomba.
Let us try him. Tumjaribu Mungu maana ameturuhusu. Mchungaji Motile, utaombea program ya vitabu ya kesho. Pastor Bariki, utaombea mizigo ya watu wa Mungu iliyowekwa kwenye hilo box. Ni dogo tu, limeletwa hapa kirahisi. Humo kuna mizigo ambayo dunia nzima haiwezi kubeba kwenye box hilo hapo. Hilo hapo. Bwana atende. Na mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Mango, Bwana atakuongoza kubariki mkutano huu. Bwana awabariki. Kabla hatujaomba jioni ya leo tena, wale wapendwa wanaoenda kubatizwa, tembeni kuja hapa mbele ya wachungaji. Simameni hapa. Simameni hapa mbele. Wale wataenda kubatizwa simameni hapa. Bwana akubariki, Bwana awabariki sana. Simameni hapa mbele tuwaombee tena. Hatuchoki kuwaombea. Simameni hapa mbele tuwaombee tena. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Tembeni, tembeni kuja mbele, muda umeenda. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Tembeni kuja mbele. Tembeni kuja mbele. Tembeni, njoni mbele kabisa hapa, wala msisimame katikati ya watu huko. You are very special. Ninyi ni watu maalum. Ninyi ni watu maalum. Ninyi ni watu maalum. Ameshatoa vitabu vyake. Bwana akubariki. Unapoenda Mungu akutendee. Na ile ombi unalomuomba Mungu, mwisho wake ile changamoto ni leo. Imeisha milele zote. Baraka za Bwana ziambatane nawe. Wanaoenda kubatizwa Mungu awabariki. Njoni mbele, tunataka kuomba. Na kama hujaja mbele hapa lakini una lengo la kubatizwa, utamwona mchungaji huyu hapa, mchungaji wetu wa mtaa, atakuelekeza cha kufanya. Bwana awabariki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru umetukusanya tena jioni ya leo na kutupa mausia yako. Safari hii ya imani si safari lele mama. Tangu wazee wetu wa imani walisafiri kwa nguvu, na haikuwa nguvu yao ya mwili, bali nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Tunaiomba nguvu hiyo jioni ya leo ikawe juu ya kila aliyesimama katika mkutano huu, ili vikwazo ambavyo yule mwovu Ibilisi anatuwekea mbele tukavishinde kwa damu yako. Mbele yetu tuna programu nzuri kwa ajili ya vitabu ili kuwafikishia wenzetu habari njema za ufalme wako. Wana na binti zako tumejitoa mbele hapa tukiahidi kwamba kesho tutanunua vitabu. Vitabu hivyo ni kwa ajili ya kuvigawa kwa wengine, ili nao wakatambue ya kwamba wewe unakuja, wewe umetukomboa, nao wajiandae pamoja nasi katika safari hii ya imani. Watu wako hawa wabariki, kila mmoja akitoka mahali hapa umbariki akapate fedha nyingi, ili aje asapoti hii huduma ya vitabu, kwa sababu mali, dhahabu, kila kitu ni chako, nawe umewakirimia wanadamu hawa waliokusanyika mahali hapa, nasi kesho tumeahidi kuvitoa kwa ajili ya kazi yako. Wabariki wote ambao wamenyanyua mikono yao na kufika hapa mbele, wamepita kwa miguu yao wakiahidi kwamba kesho watabariki kazi yako kwa vitabu. Walinde usiku wote, wahifadhi, kesho walete tena mahali hapa tukaifanye kazi yako. Tunawakabidhi mikononi mwako tukiamini utakuwa nasi sote, kwa jina la Yesu, amina.
Yesu Mwokozi wetu, ambaye umetuahidi ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lako utatutendea. Na jioni ya leo wana na binti zako wamekunjua nyaraka zao kwako. Ndani yao hawajui cha kufanya, ila wameona waandike, wakunjue waraka kwako wewe uliye na majibu. Kila aliyeweka ombi lake katika sanduku, Bwana wajua haja zake, na daima uko tayari kwa ajili ya kuwajibu watu maombi yao. Bwana, wapokee haja za mioyo yao, acha warudi nyumbani kwa furaha, maana Bwana umewajibu. Ila kuna watu ambao hawajaandika, lakini ndani ya mioyo yao wameandika.
Wewe unayejua kusoma mioyo yetu, soma haja zao, wapatie wafurahi, na furaha hii iwaandamane nao katika maisha yao ya sasa na hata utakaporudi mara ya pili. Kuna wengine wataendelea kuandika tena na tena. Yesu, ujuae haja za mioyo yetu, tupatie, maana ni ahadi yako ya kwamba tukiomba tuamini ya kwamba tumepokea, nayo yamekuwa yetu. Asante kwa ahadi yako tamu hii, katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wana na binti zako na watu wako katika kutano hili, tunakuja mbele zako tena katika jioni ya leo. Tunakuja mbele zako tukiwa na shukurani za pekee kwa sababu ya wingi wa rehema na neema zako. Tunakuja mbele zako Baba tukiwa na ujasiri uliojaa unyenyekevu kupitia Yesu Kristo. Wewe ambaye umesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, jioni ya leo tunakuja mbele zako. Asante kwa vile Baba unapumzisha mizigo yetu. Asante kwa vile umesikia maombi ya watumishi wako, nami mtumwa wako ninaungana nao, ninakusihi Baba ukasikia maombi yetu kwa pamoja. Kutano hili naliweka mikononi mwako. Kama kuna mtu miongoni mwetu ambaye ni mgonjwa Baba, anaumwa na ugonjwa unamnyima raha, na ugonjwa wake wakati mwingine imeshindikana hata kwa matabibu, na hata wamemwambia wanaumwa kama hivi mara nyingi hawaponi, wanakufa. Baba, katika jioni ya leo ninamweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umesema katika neno lako ya kwamba tazama ninaponya magonjwa yote. Wewe ambaye umesema katika Yeremia 17:30 ya kwamba nitakurejesha afya yako na kuponya majeraha yako, ninakusihi katika jioni ya leo, kama kuna mama hapa hana majeraha katika miguu, ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna baba hapa hana ugonjwa wowote katika mwili wake, Baba ninakusihi ukatimiza ahadi yako. Wengine magonjwa yao yamesababishwa na nguvu za giza, uchawi, mapepo na mazindiko ya kila aina. Katika jioni ya leo nikiwa naomba, Baba ninakusihi watu wako ukawaponye. Mapepo na uchawi kwa aina zake vikateketee katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu umetenda. Sasa Baba, kutano hili likawe la kubariki, watu wako wakabarikiwe. Kila anayekanyaga katika viwanja hivi akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa vile amesikia Roho Mtakatifu na akashawishika kuja kusikia neno lako, ninaomba watu wako akabarikiwe. Na Baba, waliojitoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya vitabu wabariki. Siku ya Alhamisi tumeiweka mikononi mwako. Ni siku ambapo wana na binti zako watatoa vitu, watatoa sadaka za pesa na za vitu. Ninawaweka mikononi mwako kila atakayetoa, kama ulivyosema ya kwamba wakarimu wanabarikiwa. Baba, ukawabariki watumishi wako, tunajiweka mikononi mwako. Bariki maneno ya midomo yetu tutakapowashika watumishi wako na kuambia Bwana wabariki, awatendee haja ya mioyo yao. Baba, ukabariki. Tutakapoingia katika maombi maalum siku ya Alhamisi, tendea watu wako. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, ni Mungu wa rehema, neema, nasi tunashuhudia wema wako. Asante kwa ajili ya watumishi uliowaleta, Pastor Motire, Pastor Bariki na Pastor Sheemba. Ninaendelea kuwaombea mibaraka, wapatie afya, Roho wako aendelee kuwatumia, nasi tukaone utukufu. Asante. Tunapotawanyika, tawanyika na kila mmoja wetu. Tupe amani, ishara ya kwamba umejibu maombi yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Basi nitumie nafasi hii